Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kusaidia kutoa majibu kwa swali hili ambalo huwa mara nyingine naona linajirudia kwa wapendwa wanaomtafuta Bwana Yesu. Ni kwamba hivi mtu anakuwa anauliza, je, inakuwaje mimi ndoto za kuota usiku ninakula au kuota ndoto ambazo ninajua kabisa ni machukizo mbele za Bwana, mambo ya ngono usiku na vitu kama hivyo vinajirudia, japo mimi nimeokoka na ninajitahidi kumfuata Yesu? Jibu hapa ni kwamba tukumbuke kwamba, na mwingine anauliza ni kwa nini? Tukumbuke kwamba tumeshaelezewa wazi na kwa ushahidi wote kwamba ndoto za jinsi hiyo zinanajisi nafsi, zinanajisi roho, zinamnajisi mtu. Kwa hiyo ukiamka, kitu cha kwanza ni kutubu na kujitakasa. Watu hatupaswi kuona watu, kuota watu waliokufa, hatupaswi kuota tunakula, hatupaswi kuota mambo ya ngono usingizini, hata kama uso unayemuona ni wa mume wako au kama wewe ni kijana ni wa mke wako, hatupaswi. Kwa hiyo ni kujitakasa. Atakayebisha kwa hilo atakuja baadaye atajikuta kwamba vile kuna watu waliopewa majibu kwa usahihi kwamba ni makosa. Mwingine anasema vile mnavyosema havina ushahidi kwenye Biblia. Hiyo ni kwenda kwa hatari sana, kwa sababu kuna vitu vingi tunadili navyo siku hizi za mwisho vinatumia technology na vitu kama hivyo. Havimo kwenye Biblia clear kama vile mtu unataka uvione. Tumeitiwa kuenenda katika utakatifu. Nafsi, roho, mwili, kila njia, mawazo, maneno na matendo. Sasa kwa sababu mwili una hulka ya dhambi, ni kitu ambacho kila mtu atakuwa anapambana nacho muda wote akiwa hai, mpaka Bwana Yesu aidha atakapokuja au atakapochukuliwa kwenye mauti. Cha muhimu ni mtu nia yako kuonekana wewe umeelekea wapi muda mwingi na kwa roho yako yote. Tumeambiwa tumpende Bwana Mungu wetu kwa nguvu zetu zote, kwa fahamu zetu zote, kwa kila tunavyoweza. Ukisoma Mathayo 22 kuanzia 37, Bwana ametuambia mpende, akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Inasema 38, na hii ndiyo amri iliyokuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana muda mwingi wako, muda mwingi, nasema muda mwingi kwa sababu mwanadamu anatakiwa afanye shughuli za kuingiza uchumi, kutunza familia, kutunza usafi wake, usafi wa mazingira na vitu kama hivyo. Muda mwingi akili yako nyingi, muda mwingi akili yako iko kwa Bwana. Majaribu haya yatapungua jinsi ambavyo wewe unazidi kujikita katika neno. Unajikita katika kusema na Bwana moyoni mwako. Unajikita katika kukiri na kukariri maandiko, unayakiri katika maisha yako. Sio tu unayakiri kwa mdomo, unayakiri yameingia ndani, yani unayaamini. Ina maana hata kama unaona dalili gani, wewe unasema Bwana, ninaamini neno lako hili linalosema kwamba Bwana, haleluya, hutatuacha hata kutupungukia. Kwamba umepewa jina lililo juu ya mamlaka yote. Kwamba wewe unauweza, una mamlaka, tena unanipenda na kunithamini. Kwamba umetaka niwe mtakatifu, ina maana ni kitu kinachowezekana. Ninaamini siku nitafanikiwa tu. Kuna siku nitafunguliwa. Usijiulize maswali mengi kwa nini. Kuna mpendwa aliniuliza swali zuri sana, akasema ni kwa nini lakini? Kwa nini tunapata mashambulizi? Nikamwambia mimi ninavyoelewa ni kwamba mtu yoyote aliyeokoka kwa kumaanisha, acha wale wanaookoka tu kwa juu juu, aliyeokoka kwa kumaanisha na anampenda Yesu, tayari adui anamhesabu huyu ni adui wa ufalme wa giza. Huyo ni mtu ambaye ana hatari sana kwa shetani kumkosa katika hesabu yake ya wale ambao ataingia nao jehanamu.
Sasa shetani atakachotafuta atatumia njia mbalimbali kukukwaza, kukunajisi, kukusumbua, kukukatisha tamaa, kukurudisha nyuma, kukuonyesha kwamba kwa Yesu mbona kuna shida, ulikuwa kwenye dhambi huku, ulikuwa unajinafasi na dhambi za kila aina. Ulikuwa maisha yako ni mazuri, uchumi ulikuwa hauna shida, marafiki walikuwa ni wengi, ulikuwa unafurahia anasa za kila aina. Hata mme wako naye alikuwa tu hana shida na wewe. Sasa hivi vita havijaisha. Yaani ni kujaribu kukatisha tamaa. Sasa mpendwa, ukishika hizo amri mbili kwa kuanzia na ukajifunza neno likaja, hutakasirikia mwanadamu yoyote aliyekuzunguka. Kwa sababu kila mwanadamu, hata mimi ninayeongea na wewe, nikikaa vibaya, nikijisahau tu sekunde moja, kila mwanadamu ana hatari ya kutumika na adui. Akatumika akasema kitu cha kumkatisha tamaa, akatumika akamkwaza mtu, akatumika akamwazia mtu vibaya, akapanda mbegu kwa watu wengine, akasema maneno mabaya kwa mtu yoyote. Yaani hatupaswi kumsema vibaya mtu hata kama ni mtu hajaokoka na ni mwenye dhambi na ni mwizi na tunajua ni tapeli, tunajua sijui ni hivi na vile. Hatupaswi. Hakuna faida kumsema mtu vibaya, mradi isipokuwa unasema kwa mtu ambaye huwa mnaomba naye. Unajua huyu mtu ni mwombaji, yuko serious, anaombaga, na ni mtu anatunza siri, anamuogopa Mungu, hata sambaza ya maneno. Lakini hivi hivi kusema ni unakujikuta umetumika, ni silaha ya hatari na adui. Sasa nirudi kwenye swali la ndoto. Ndoto inatokana mara nyingine, sio mara zote, na kila ambacho unaangalia mchana. Saa nyingine hukumaanisha kuangalia vitu visivyofaa, lakini kutokana na umewasha TV sijui au ni kwenye YouTube, zinapita picha ambazo hazifai. Hata kama zinapita haraka na kuzitilia maanani, zinakunajisi taratibu. Unajikuta usiku ndoto zako zinakuwa sio nzuri. Ndicho maana sio mbaya, na ninawaheshimu sana wale ambao walioamua maamuzi magumu sana. Hawafanyi michezo ya kuangalia angalia tu ovyo eti kupoteza muda kwenye mitandao. Hawataki kujinajisi kwenye Facebook, Insta, YouTube. Ni kuwa makini sana, kwa sababu nchi nyingi, karibu nchi zote, na wahusika wameachia tu chochote kipite. Kwingine ni kwenye magrupu tuliomo. Magrupu mengine yana vitu vingi sana. Wewe angalia mafundisho yanayokufaa, mengine acha. Utajikuta usiku yale ulikuwa unatafakari kutwa nzima. Kama wewe ni akili yako ni kujitakasa, Bwana unisamehe, inawezekana nimeona vitu visivyofaa, najitakasa ufahamu wangu, takasa maneno yangu. Inawezekana nimeongea maneno ambayo hayakuchujwa, hayakupendezi. Unajitakasa, unajikaribisha mbele za Bwana. Utajikuta usiku ndoto zako zinabadilika. Unakuwa mwepesi sana ukiona kuna mawazo ya aina fulani sio masafi, yanakushambulia, yanakuwa yanakufuatilia. Unakuwa ni mwepesi kuwa serious, unasema hapana. Ndio maana kizungu kuna andiko linasema casting down imagination. Utaikuta waraka wa pili wa Wakorinto 10, anza mstari wa 3. Andiko lenyewe liko mstari wa 5, lakini anzia mstari wa 3. Inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za uwezo wa Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo na fikra zinazomtii Kristo zinasemaje? Tuwe watakatifu, tuwe wakamilifu, tuwaze mambo safi. Kuna andiko nalipenda sana linasema, yoyote yale yaliyo mema, Yaliyo safi, yenye kumpendeza Bwana, tuyatafakari hayo. Ina maana hata ukiona taarifa ya habari wanakuambia kuna mauaji, kuna vita, wewe unaomba Bwana, naomba rehema, naomba rehema, naomba toba kwa hawa wanaopitia haya magumu na hawa waliofanya maasi. Bwana, kila mtu ana nafasi ya kuokolewa, waokoe. Bwana, watengenezee njia wanaopitia matatizo haya. Umeangalia kitu kibaya kinachoendelea, na ni vizuri tujue taarifa za habari, lakini unazichukuliaje? Kuliko uzichukue uanze kusema maisha yamekuwa hivi, hii ndio mwisho wa dunia. Ndio unaanza kutabiri kwa kinywa chako mabaya yatakayokuja kutokana na yale unaona kwenye taarifa za habari. Umeona? Sasa ukitaka hizo ndoto zipungue, ni kuendelea kuishi katika utakaso na kuendelea kuziangusha na kuzikataa. Ukiamka unajitakasa, unakataa. Na huwa ninafundisha wale wanaosumbuliwa na ndoto za mambo ya kimwili, ya ngono kwa mfano, usilale usiku bila nguo. Vaa nguo zako kamili za ndani na za nje, kwa sababu wengi sana wameshuhudia baada ya Bwana kutupatia maelekezo hayo, kushauri watu wa Mungu wenye hiyo shida, wengi wameshuhudia kwamba hiyo hali imeondoka, kwa sababu katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho hao watu wamejisetiri. Kumbuka, kutunza utakatifu ni usiku na mchana, sio permanent, sio temporary. Tena huwa anasema sasa, kwa mfano usiku eti saa ya kulala, zile nguo ambazo hatupaswi kuvaa eti ndio unazivaa, utaona ndoto zake utakazoota. Alafu hatari nyingine iko wapi? Sasa basi ndio usiku huitwa usingizini, mbele ya kiti cha mauti. Ndio utaona sasa hapo matokeo yake ni nini. Utajibu maswali magumu sana mbele za Bwana. Kwa hiyo unavaa, umejisitiri ukilala, unakuwa umeomba, umetakasa unapolala, unatakasa ile nyumba, na amini, usiwe na woga. Kumbuka Matendo ya Mitume, samahani, Ufunuo wa Yohana 21:8, waoga na wasioamini wameorodheshwa kwenye wenye dhambi zingine za uovu pale, na mwishoni nasema yani thawabu yao ni moto wa kiberiti. Usikubali kuwa mwoga. Amini Bwana ana uwezo na nguvu za kukulinda, za kukufunika, za kukuhifadhi. Utalala salama, utakuwa mzima. Nilitoa ushuhuda wakati fulani, miaka mingi sana, karibu 10 na zaidi. Kuna wakati nilikuwa ninapata kama vimashambulizi hivi usiku, nikiwa nimelala, unaona kama nilikuwa ndio nimetoka maombi ya kufunguliwa na vitu kama hivyo. Unaona kama unainuliwa kitandani, yani uko macho unainuliwa. Na nilikuwa wakati huo sasa nilikuwa ninaishi nao wakati ule. Dada mmoja alikuwa yeye anakuwa anaenda kazini, kazi ya kulala huko huko anaangalia mgonjwa huko huko Marekani. Nikakasirika, nikasema hivi hawa watu wanataka ninajua Yesu wangu ana uwezo. Nikasema mimi ninaomba, nikimaliza kesho asubuhi natakiwa kwenda kazini. Nikimaliza nalala. Mtanilinda, sasa mkitaka mkae hapa mnilinde usiku mzima, shauri zenu. Mimi najua malaika wako kazini. Nalala. Na kweli nilikuwa ninaomba nalala. Waliacha kurudia tena. Kwa hiyo mpendwa, pambana, usikate tamaa. Tunza utakatifu, mfuate Yesu, mshike Yesu. Na hizo ndoto zitafika wakati zitakuacha. Zitakaa mbali nawe. Natumaini nimesaidia kujibu mtu aliyekuwa na swali kama hili. Mbarikiwe sana. Asante.